So ladies and gentlemen, welcome again to KG Chipande YouTube channel, na leo ni furaha ambayo niko nayo baada ya kupatana na bonge moja la star ndani ya Coast, na jina lake siwezi mpa time akajijulisha kwa sababu wengi mnamfahamu na mjua alikotoka, mnajua kazi yake anayoifanya. So ni one two kumkaribisha na tumuulize yale maswali ambayo wengi wenu mlitaka kuyajua. Mwanzo karibu sana bro.
Asante sana.
Na pia ni appreciate sana bro kukubali kufika hapa. Mwanzo niseme hivyo.
Ah, sio jambo kubwa sana bwana, si lazima tusapotiane.
Kwangu ni kubwa bro. Nakwambia reality ni kubwa because acha nikukaribishe Kilifi mwanzo na vile vile pia nikukaribishe kwa KG Chipande.
Asante. Huu ni mtaa wangu, huu si ni mtaa Kibarani.
Exactly, yeah.
Mi nimesoma hapa Kibarani Boarding Primary School.
Sure.
Kwa hiyo Kabisa.
So umesoma Kilifi? Oh, okay. Fine. So mimi haraka haraka tu, Bujra, wewe ni mtu ambaye umefanya vizuri kwa upande wa YouTube na vile vile pia umefanya vizuri kwa upande wa TikTok. Kenya, Tanzania wote wanakufahamu vizuri sana. Nataka kujua mwanzo uhusiano wako wewe wa Kenya na Tanzania, kwa sababu mara kwa mara nimekuona ukivuka Tanzania ukiwa na mastaa pia vile vile kina Gabo. Nataka uzungumzie uhusiano wako wa hizi nchi mbili.
Upande wangu mimi Tanzania imekuwa kama support yangu kubwa sana inatoka upande wa Tanzania. Watu hawezi kuamini hiki, lakini mi followers wangu wengi sana compared to Kenya ni Tanzania. Kenya ni namba 2.
That's great.
Na nadhani ni kwa sababu ya namna tunavyoongea sisi watu wa pwani hatuna utofauti na watu wa Tanga na Dar es Salaam, wale asili kabisa, wacha wale kutoka mikoani.
Fine.
Kwa hiyo wanajinasib sana, yani mji ninaoangaliwa sana mimi ni Dar es Salaam, inafuatwa na Nairobi, alafu Mombasa.
That's great.
Yeah, so huo ndo uhusiano ambao upo, na kutokana na hilo sasa imekuwa wepesi sana kufanya kazi na mastaa wengi wa Bongo wamenitafuta, bro unafanya vizuri, tutaka tushirikiane. So imekuwa ni urahisi sana. Kando na hivyo, babu yangu ameondoka akiwa Kenya, ameondoka Kenya akiwa mdogo sana. Akaenda akaanzisha makazi Tanzania, Tanga.
Babu yako mwenyewe halisi kabisa.
Ndugu ya babu yangu.
Ndugu ya kibabu yako.
So yeye ameishi kule Tanga. So mimi nimekuwa nikienda kule mara nyingi, likizo nini. Kwa hiyo unapata inakuwa rahisi sana mimi kwenda Yeah, kabisa.
Nao. Okay. That's great bana. Acha mimi vile vile bado nikuulize swali lingine ambalo limekuwa karata kimfano kuhusiana na masuala mazima ya kuigiza.
Ndio.
Watu kutoka sehemu ya kule ambako umetoka, niseme kuvuka feri tutaita hivyo, Kwale.
Kwale.
Na watu wengine ambao wametoka mtaa kama wa Kilifi na Mombasa, kuna utofauti mkubwa sana hapo. Watu wanasema kwamba mmoja wa watu ambao nilikuja nikauliza maswali walisema tunapaswa kuchukua mfano wa kina Bujra wanavyofanya sehemu ya Kwale. Siri iko wapi ambao nyinyi mnafanya vizuri upande wa kuigiza kuliko wenzenu kwenu?
Mi nadhani ni vile tu labda watu hawajatambua. Mimi nimekuambia nimesoma Kibarani.
Naam.
Kibarani iko Kilifi.
Kwa Kilifi, sure.
Mimi kipaji changu nilikigundua nikiwa Kilifi County. Na ni kwa sababu nilikuwa nimezungukwa na watu wengi ambao wanafanya uigizaji. Na wote asili yao ni hapa hapa Kilifi.
Kilifi.
Kuna jamaa watatu hivi walikuwa wanaishi pale Kibaoni pale. Alikuwa na holi yake ya video pale around 206 207. Pale pale Kibaoni pale. Jamaa alikuwa ni comedian mkali sana.
Unaweza mtaja jina lake tukamjua?
Limenipotea, lakini jamaa alikuwa zingazinga hivi, tuko class 6 hapo. So hao jamaa ndo walini inspire. Yani watu wa Kilifi wako na natural talent. Watu wa Kilifi kutokana na ile unajua Kimijikenda kiko tamu sana ukikisikia kwa Mgiriama na Mduruma au watu wana ile comic, yani ile Mijikenda unaisikia vizuri.
True, true.
Kidigo kimechanganyikana na Kiswahili.
Kuna utamu fulani Kidigo pia vile vile.
Lakini Umijikenda utaupata vizuri Kwa Ugiriama, na comedy nyingi utazipata kwa Kigiriama.
Kwa Ugiriama.
So mimi nilikuwa inspired na watu wa Kilifi kuingia kwenye content.
Kilifi. Kwenye uigizaji.
Yeah. Na baada hapo ndo nikajiendeleza na finally niko hapa, lakini kama kuna sehemu ambayo mimi najivunia imetambua kipaji changu ni Kilifi County.
Ni kitu gani ambacho unahisi watu kutoka Kilifi wanakosa, wale ambao ni content creators ambao saa hii ukiwauliza wanasema watu wa Kwale wenyewe sisi mashabiki wenyewe wanasema watu wa Kwale wanafanya vizuri zaidi kuliko watu wa Kilifi. Wenyewe wanasema hivyo. Unahisi kitu gani ambacho kimekosekana ndani yao?
Mi nadhani ni Knowledge. Unajua mimi okay, nafanya hii content creation, lakini nimekaa darasani nikasomea, licha kwamba nilikuwa nina kipaji, lakini nimeketi darasani nikafundishwa namna ya kuandika script, namna ya kushoot, namna ya kuedit, namna ya kuact, namna ya kudirect.
So wewe ni director, editor, but Still you So full package.
Everything. Kabisa. kwa sababu hizo Package zote nimesomeshwa. Kwa hiyo ile inasaidia zaidi. Sasa unaweza pata maybe upande wa Kilifi, I don't know, lakini maybe watu wanafanya ile just for fun, wanafanya for hobby, hawajapata yale mafunzo moja kwa moja. Hata Kwale sio wote ambao wamepata hayo mafunzo, lakini kwa sababu sisi tuko pale mbele, wanaona kwamba Bujra akishoot yafanya hivi, akiedit yafanya hivi, akidirect yafanya hivi, na wao wanaiga kwa sababu ule mfano uko pale mbele. Ushaona, yeah. So maybe hiyo ndo sababu. Upande wa huku maybe tunaweza tukamtaja presenter Kai, lakini anafanya vizuri, lakini labda ni ile na hamjaweka ule ushirikiano wa pamoja kupitisha elimu kwa huyu na huyu.
Yeah, he's doing very Sure. Mwanzo vizuri sana umemtaja presenter Kai na nitakuja pale kwa on your side. Wajua sasa wewe tumekuchukulia kama mfano bora kwa sasa, tuseme tu ile reality. One of the legend ambao tuko nao kwenye hii kazi ya kuigiza, especially kwa short videos. You are one of the legend. Umeinua vipaji vingi, tunafahamu hivyo. Si lazima kuvitaja, lakini nikuulize, unahisi ya kwamba kuna watu ambao wako na talent kama yako, lakini wako na ule uchoyo ya kwamba they don't want to spread it outside there, kwa sababu wewe talent yako ume spread out na ukashika watu wengine ambao sasa pia wameinuka? How do you speak about that? Ama unawaambiaje wale wengine ambao wako na huo uwezo lakini wamezuia hata kuchukua watu wengine?
Siwezi uita uchoyo, ni hulka ya mtu. Unajua kuna mtu yeye ili kitu akifanye bora afanye peke yake, lakini ukimwambia mfundishe huyu aweze kufanya kama wewe, hicho itakuwa ni kibarua kigumu. Mimi maybe hiyo inatokana na kwamba on the other side mimi ni mwalimu, professional teacher. Kwa hiyo mimi niko na zile skills za kumfundisha mtu akajua jambo na akalielewa. Ndio maana unapata kuna urahisi wa mimi wale watu naofanya nao kazi kuwafundisha kile kitu nakifanya, na hata wakitoka pale gym wanaenda na kiendeleza. So ile kupass knowledge kwa mtu mwingine, it's a very important skill ambayo si kila mmoja yuko nayo. So unaweza ukawa uko karibu na Bujra, lakini Bujra labda hajui kupass hiyo knowledge. So mwisho wa siku utaonekana umekuwa na Bujra for 3 years, umeondoka, huna tofauti na ulivyoenda, kwa sababu Bujra hana ile skill ya kupass knowledge kwa mwenzake. So siwezi laumu mtu ambaye maybe hapitishi knowledge kwa wengine ili waweze hiyo ni talent yake na kivingine. Ushaelewa?
Sahihi kabisa.
Yeah.
Bujra, sijakuona ukiingia masuala ya siasa na kuungana na watu wa kisiasa. Kwa nini? Hutaki ama wewe mwenyewe hawajakuita? Ama
Ah, wewe bado hujafanya research.
Sijui, kwa sababu juzi tu tuliweza kuona baadhi ya watu kutoka sehemu za Kwale walienda sehemu fulani, na vile vile pia naona sana sana kuna baadhi ya wasanii ambao wanaitwa na gavana pia wa ndani ya Kwale, lakini sijaona na sura yako kwenye hizo event.
Kwa sababu niko kwenye siasa, lakini siko kwenye ule mrengo wa gavana, ndio maana hunioni kwenye vitu ambavyo viko organized na county government ya Kwale.
Umejiegemesha upande mmoja.
Mimi napinga uongozi wa kiongozi aliyepo Bi Fatuma Achani. Ni uongozi ambao kivyangu mimi nahisi bado umeshindwa kuangalia hali za Mkwale kabisa.
Tatua matatizo ya Kwale.
Umefanya vitu vya juu juu, lakini si kuangalia yale matatizo ya Wakwale. Unajua Kwale ni moja ya kaunti maskini sana. Yaani watu wake ni maskini sana sana sana. Lakini Kwale ndio moja ya kaunti ambazo ziko na resources nyingi sana Kabisa.
za kumfanya mtu wa Kwale ainuke.
Kama ni hotels ziko, madini yako, beach ziko, mbuga za wanyama ziko.
Sahihi kabisa.
So Kwale ni kaunti ambayo iko na resources nyingi, lakini imekosa mtu mzuri wa kumanage resources, kuondoa umaskini wa watu. Mi si yule mtu ambaye kiongozi atakuja naambia, "Bwana, shika milioni 2 hizi Nisifie.
Zungumzia kitu fulani.
Mimi nataka nione jamii inabadilika.
Tunamtarajia Bujra kumwona akiitisha kura siku moja, naye pia awe kiongozi?
Nishawahi.
Tayari.
Nishawahi.
Ukitafuta
Nishawahi kutaka kiti cha ubunge cha eneo bunge la Msambweni. Ilikuwa 2020, ilikuwa by election ule wakati wa corona. Mbunge tuliokuwa naye alikuwa anaitwa Suleiman Dori. Alifariki hicho kipindi, sasa ikabidi kunafanyika by election. Kwa hiyo wakati ule wa by election mimi niliingia kwenye kinyang'anyiro kutembea kuongea na wananchi, lakini ilipokaribia kufika sasa watu kwenda kujisajili, We kama candidate kujisajili kuingia kwenye debe, hapo ndo nguvu zangu zikaisha, nikashindwa kuprogress mbele, lakini ya kifedha, lakini tayari ilikuwa ile azma niko nayo na nishawahi kuingia nyanjani kabisa kuongea na watu, naomba kura zenu namna hiyo.
Kifedha
So politics ama siasa iko ndani ya damu yangu, na ni kwa sababu ukiangalia katika content creators wengi hapa Coast, utaona mimi nimefanya mambo mengi ya jamii. Mtu ni mgonjwa, namfanyia fundraising. Misikiti sijui yavuja ataka nini, nimefanya fundraising. Shule, sahii kuna nyumba ya mzee tunaijenga. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naguswa sana na hali za wananchi. Kwa hiyo mimi hakuna kitu napenda kama uongozi bora.
Sahihi kabisa. Kwa nini ukiangalia baadhi ya watu ambao unafanya nao kazi hawakubebi endapo utajitafuta kisiasa ama kukuuza sera zako kisiasa? Kwa sababu baadhi ya watu ambao wako kwenye timu yako niko na uhakika hawako na wewe.
Kisiasa, unajua kila mmoja ana dhana zake na ana fikra zake. So ni yule ambaye unahisi mimi kama fikra zangu ziko sawa, basi niketi na Chipande hapa nimuelezee mpaka fikra zake zibadilike zioane na zangu, ambayo hiyo ni process ya muda mrefu. Huwezi tu kumtoa mtu hapa ukamweka huko. Kama mwanamke, huwezi ona mwanamke leo ukamwambia mimi nataka kukuoa, basi akaacha kila kitu chake akakubali na hamja, Lazima umconvince.
Lazima umconvince.
So nina imani ni wakati wa kuketi na watu kuongea nao vizuri, na pia kitu chingine, si kila mmoja ana malengo mazuri. Mwingine yeye anaangalia tu nitafanya nini, nitapata nini sahihi. Watu wanaangalia kile cha sahihi, hawaangalii cha baadaye.
True.
So mindset ziko tofauti, na hiyo ndio changamoto kubwa.
Nataka Bujra, tukienda kumaliza, kwa sababu sana sana si lazima nieleze Bujra ni mtu aina gani. Tumeweza kuona kitu ambacho nakifanya ni kitu kizuri kwa jamii, hata kwa dini ya Kiislamu wanakusifia, na tumeona wewe si mtu ambaye ni Uislamu, lakini si mtu umeegemea upande mmoja. Ni mtu ambaye unafahamu na content zako sana sana ni za mafunzo.
Kabisa.
So we really appreciate your work, tunakubali na tunatazama kazi zako na sio siku moja peke yake. So kitu ambacho labda nikuulize, kitu gani ambacho unataka ama kitu gani ambacho una wish serikali kwa ujumla wanaweza wakafanya ili kuinua vipaji vya watu especially ndani ya pwani, because I'm very much sure kuna vipaji ambavyo viko pale chini ambavyo havijainuka mpaka leo, vinataka mtu ambaye atawashika at least waweze kuinuka.
Na ndio maana unaona mimi niko napingana sana na gavana maybe na CS Mvurya, ni wa kwetu kabisa, na yeye ndo waziri wa michezo na talanta kila kitu, lakini ukiangalia talanta ya Kwale ama vipaji vya Kwale vinakuwa kwa juhudi binafsi na sio kwa sababu eti tuna CS ambaye ametoka kwetu. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakikana ni serikali iweze kutupatia sisi kama content creators nafasi. Football imepewa nafasi kubwa sana hapa nchini
Kabisa, na viwanja nimeona vimetengenezwa, vinaendelea kutengenezwa.
Kabisa, lakini ukija upande wa content creation tumeachwa mayatima. So lazima tuje tuketi, waketi na sisi watuulize mnataka nini, mipango ni gani. We don't plan for now, tuna plan for 10 years, 20 years to come, ili hii industry iweze kukomaa vizuri. India sahii filming ambayo iko under content creation inachangia mapato makubwa sana ya nchi. The same na America, US filming Hollywood inachangia sana mapato ya nchi. Kwa hiyo ina maana hii ni sekta ambayo ikishikwa vizuri, Ikipata policies nzuri, basi tunaweza tukapata uchumi mwingine mkubwa, na ukizingatia sasa hivi ajira hakuna, basi itakuwa ni fursa nzuri sana.
Important sector.
Lakini watu wanaichukulia tu kimzamzaa. Hilo ndio tatizo. Kwa hiyo lazima wale viongozi waketi watuite sisi kama stakeholders katika masuala ya content creation, wapate fikra zetu, wapate vitu gani ambavyo vitaweza kuisaidia hii industry. La sivyo watakuwa wanakuja tu wanatupatia simu, wanatupatia stand hizo.
Shilingi 20, shilingi 10.
Mimi hata ukaniletea stand, ukaniletea kamera, it won't work. Mimi nikianza sanaa alikuwa sina kamera. Nikasema nikipata kamera mimi itakuwa nimetoboa. Nikapata kamera.
Still bado
Nikasema nikipata laptop yangu, maana edit sijui kwa Chipande, wacha mimi nipate laptop, nikapata. Nikasema Nikipata mic zangu, kila kitu kile ambacho nasema nikipate ndo nitoboe, nimekipata.
But still bado. Lakini bado.
Lakini bado. So it means kuna gap ambayo Haija kuwa covered.
Yeah. On your side naona hujatoboa, lakini watu kule nje wakimwangalia Bujra wanamchekia Bujra ametoboa huyo.
Tafsiri ziko nyingi za kutoboa. Mwingine akiona zile followers pale anajua yule ametoboa, lakini kutoboa ni vitu vingine tofauti.
Yeah, kulingana vile ambavyo exactly.
Yeah, kabisa.
Inategemea na goals zako, najua. Upokelewaji wa wasanii ama upokelewaji wa waigizaji kutoka Tanzania wanapokuja Kenya unakuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Wewe ni mtu ambaye umekuwa ukienda Tanzania, unapokelewa vipi sana sana?
Utagundua kuna huo tofauti. Maybe ni kwa sababu wenzetu sanaa yao wameanza kitambo. Unajua sisi wa Kenya nitakwambia kitu kimoja, tunathamini sana vitu vya nje kuliko vyetu.
Kuliko vitu vyetu,
Yaani Bongo Movie huku inapendwa sana, ama content za Tanzania zinapendwa sana huku kuliko zetu sisi wenyewe, na maybe zetu sisi zinapendwa sana kule, ndio maana nikakwambia nina followers wengi kuliko huku nyumbani wanavyotupenda.
kuliko sisi wenyewe Tanzania. Sahihi.
So lazima sisi wenyewe tujiheshimishe, tujenge ile thamani yetu, ndio siku ukienda Tanzania, Bujra akienda Tanzania apokelewe kwa ule ukubwa.
Naam. Kubwa na
Ukiangalia serikali ya Tanzania ina support vipaji haswa kwenye mambo ya mziki, mambo ya uigizaji, support ni kubwa.
kwa True. True.
Ndio maana unaona wasanii wanainuka, mtu anakutishia kwamba mimi nikienda nikikutana na Gabo sijui vipi, lakini ukifika Gabo ni mtu mwingine simple tu wa kawaida, lakini kwa sababu amejengwa kwenye yale mazingira mpaka anakutishia.
Simple kabisa. Naam.
Serikali yetu inashindwa kutujenga namna hiyo.
Sahihi kabisa, true.
Yeah. Gabo amepewa uambassador sijui wa kitu gani, huku kwetu content creators basi tupatie uambassador wa tourism tu Kilifi County, ambassador wa tourism Hans Munga amepewa hiyo. We will be proud.
Kabisa.
Kwale County ambassador wa tourism Beka Ruga. Ile mpaka wale watu wakisoma ile huyu ni mtu mkubwa sana watamuogopa.
Wakimuona kesho Beka Ruga atamuogopa, atakuwa na ile fear yani.
Lakini unaona tunachukuliwa kawaida kwa sababu serikali yetu haijatupatia ile value.
Sahihi. Kilifi kuna tabia moja ya waundaji maudhui kama nyinyi watu wa Kwale ambao wanagongana mara kwa mara, kutukanana, kuuzana, wengine mpaka wanaonyeshana.
Yeah.
Nafikiri pia kuna moja ulikuja kuonana nayo, ilikuwa ukiandika kuhusu Nyevu Fund or something like that.
Yeah. Yeah.
Unaizungumzia vipi hii Kwale? Hatuioni, ama kama Kwale iko lakini si ya nyinyi wakubwa pale top, ni wale wako chini, lakini hapa ni wale ambao wako top ni wanagongana saa yote. I need your advice.
Ile kama inafanyika ikiwa iko planned, basi mimi sina tatizo nayo, kwa sababu sanaa it's all about creativity.
Sure.
So tunaweza tukatengeneza jambo ambalo tunataka libebe attention ya watu, so tukalitengeneza, watu wakaliamini, wakalibeba, kwa sababu tuna lengo letu pale mbele.
Fine. Ni hizo kiki tunaziongelea sasa.
Ndio kiki zinazongelea. So kama linafanyika kwa mpangilio huo, I have no problem with that.
Manufaa.
Lakini kama linafanyika ikiwa ni hisia za ukweli, watu wanashambuliana ukweli, wanaumizana ukweli, basi hiyo sio sawa.
Shukran.
Yeah.
So mi niseme tunashukuru Bujra kwa kufika.
Yeah.
Tuna mengi sana ya kuzungumzia, lakini kwa leo acha tuachie hapa, na siku nyingine umekuja Kilifi, we'll come there.
Kabisa. Mimi niko Kilifi kwa mwezi zaidi ya mara mbili nafika Kilifi kabisa.
Itabidi nikuwinde hivi sasa ili tuweze kupatana. Shukran sana bro.
Kwa hiyo soon hapa natafuta mke wa tatu Kilifi, mtaniona sana.
Sijamuuliza swali la mke, sijamuuliza swali. Lakini sote tunajua tayari jamaa ameongeza.
Kabisa.
Sitauliza ile swali.
Mimi najipanga watu wa Kilifi.